Karibu tena mtazamaji, naangalia mtandaoni kuangalia wewe binafsi unasemaje kuhusu mageuzi au marekebisho ya katiba. Tunakuuliza, je, unaunga mkono marekebisho ya katiba na kwa nini? Asilimia 38 wanasema ndio, asilimia 37 wanasema la, asilimia 25 wanasema kwamba hawajali. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba asilimia 35 ya Wakenya ndio wanaunga mkono marekebisho ya katiba. Na labda ndio nirudi kwa Hamisi na swali ambalo Andati alikuwa ameliibua awali. Mageuzi haya yanafanywa kwa niaba ya nani na kwa manufaa ya nani? Kwa sababu endapo asilimia 38 pekee ya Wakenya ndio wanaunga mkono marekebisho ya katiba, inajizungumzia yenyewe. Je, ni kwa maslahi ya nani, kwa manufaa ya nani, na kweli marekebisho hayo ni muhimu kwa sasa?
Kujibu swali hilo nataka nikurejeshe nyuma kidogo. Mwanzo tuna demokrasia. Mimi siko parliament lakini nawakilishwa. Mimi siko katika county assembly lakini nawakilishwa. Kwa hivyo tulitoa uwezo wetu tuwakilishwe. Sasa ni muhimu pia wale ambao wanatuwakilisha kama kuna kitu waweze kutuongoza. Lakini nataka niwaregeshe nyuma kidogo. Hapo nyuma zamani ilikuwa tuna chama kimoja. Na ukiwa chairman wa KANU miaka hiyo ni chini tu ya rais, wewe pia unaweza kufuta mtu kazi. Alafu tulipoondoa mfumo wa chama kimoja tukawa na vyama vingi. Mpaka sasa ukiniuliza machairman wa vyama watatu siwajui. Una diffuse ile power kwa sababu huu wote ni uongozi na kupata nguvu. Wakiwa wengi kila mtu atapata kidogo kidogo, huoni ile nguvu ya mtu mmoja akawa dikteta. Wakati huo wa nyuma kama alikuwa mbaya chairman wa kwako basi hupati chochote. Lakini sasa kuna machairman wa vyama 120. Kwa hivyo hata huoni ule uzito wa chama. Sasa hii katiba hii, hawa ambao wanasema tubadilishe, tuongeze vyeo kidogo, upunguze zile nguvu za yule atakayekaa pale juu zaidi. Kwa sababu kukiwa na rais atakuwa na nguvu zake, kukiwa na makamu wa rais pia na atakuwa na nguvu zake, kukiwa na prime minister atakuwa na nguvu zake. So utaona umediffuse ile power structure. Kama siwezi kufika kwa rais, je, kwa huku chini wengine tunaweza kufika bila kutaja kabila. Hata hivyo vyeo vinaweza kusaidia kama vile tulivyofanya wakati wa KANU. Hiyo ndio, that is a theory, na kweli ukiitumia vizuri, kuko na watu wengi, huna lazima ya mkubwa mmoja akisema ni yeye peke yake amesema. Pia kuwe na ile uwezo wa kuwa mkubwa mmoja akisema kuwe na wenzake wanaweza kumkosoa akasema tukaeni pamoja. So kwa hiyo nataka, lakini hasa shida ambazo zinatokea kwa sisi ambao tumesoma na wale ambao wanasoma habari na wale ambao wanatoa haya maoni, kuna mahali fulani iko shida. Kuna shida ya kifedha. Ukiangalia katiba yetu hii imetupatia uongozi mwingi ambao fedha zetu hazitoshi kutosheleza uongozi huu. Tu umetupatia uwezo wa national government, imefanya mambo makubwa ambayo pia yamechukua fedha nyingi. Tumekosea step moja, ni implementation ndio lina shida. Tumekosea step moja kuwa hatuwahusishi wananchi. Unatakana katika serikali kuu na serikali ya county, kama una kitu utakaowafanyia wananchi, kwa sababu wewe ukiongozi tumekuchagua utuwakilishe, urudi tena useme tumefikiria hiki ni kizuri kwetu, je, mnasemaje? Sasa mwanzo hatufuati hivyo. Pili, wananchi wenyewe wameruhusiwa kikatiba kudemand, lazima mlete tuzungumze. Wangapi umesikia wananchi wangapi wamekusanyana wanaenda county ama kwa national government kuuliza swali, mbona tu haliendi vizuri? Sasa huu ndio wakati wa kuangalia yale yote tuliyoyapanga. Watu wengine wanasema uongozi ni mwingi zaidi, we are overrepresented. Kuna mbunge wa county, kuna mwakilishi wa ward, kuna ukiwatazama wale wote wanatuwakilisha. Je, wanatosha ama tupunguze? Sasa hilo ni swali technical, lazima uliseme. Na watu wengine wanasema punguza mzigo. Mzigo ule ukiangalia wale wapunguza mzigo ni kifedha. Fedha sana zinaharibika wapi? Tupunguze wapi? Sasa pengine wamesema tu mahali pamoja. Je, kuna mahali pengine pia tunaweza kupunguza na tukawasawazisha ikawa sawa? Sasa kuna competition ya uwakilishi na utendaji kazi, na je pesa za kutumia kwa uwakilishi. Kwa hivyo haya ni maswali nyeti ambayo lazima yaangaziwe kitaaluma. Useme kwa mfano tukipunguza wabunge wabaki 90, tumesave kitu gani?
Ama tukipunguza members of county assembly hawa tumepunguza kitu gani? Je, kuna wengine pia tunaweza kupunguza? Maana ukiangalia katiba ilisema tunaenda katiba, lakini baadaye ni serikali kuu hasa kupitia kwa rais waangalie provincial administration iwe streamlined iingie hapa. Je, kuna watu wengine wanaweza kuondolewa ili na kusiwe na shida? Tulimesema tumegatua watu wengine watoke national government waende county. Walipokwenda huko walikwenda na pesa zao. Je, kule county kulikuwa na watu ambao wanafanya kazi, na ukiwachanganya wanatosha ama ni wengi? Wajua kuna maswali mengi sana. Kwa hivyo kuna mahali tukikaa vizuri tunaweza kupunguza bila kupunguza wabunge, bila kupunguza members of county assembly, na tukawasawazisha rasilimali za kuweza kutosheleza maendeleo. Ukiangalia katiba yetu imesema lazima tuwe na pesa za kufanya development, lakini ukienda kuangalia budget za counties wengine hawafiki hata 20% ya development. Nyingi zinaenda kwa mambo ya huduma za wafanyikazi. Are we okay on that one? Sasa mimi nasema wakati umefika, tungoje BBI. Hizi mbili tumeshaziona, tuzichambueni vizuri. Tuna miaka 2 ya kuweza kujitayarisha. Wataalamu waje hapa watu waseme budget ya kuweza kuendesha serikali ya kaunti ya Turkana ni hii na ya Meru ni hii, na ukizichanganya zote ni hizi. Katiba imesema lazima tutoe pesa za serikali ziende county at least 15%, lakini hawakuweka kiwango cha juu. Tunaweza kwenda juu, tunaweza kwenda 20, tunaweza kwenda 40 kulingana na maoni yetu na mahitaji yetu. So nafasi iko, lakini lazima mtu ajitolee kama vile hawa wamejitolea. Serikali ya national government imejitolea, inaweza kutusikiza, lakini tuanze sasa mjadala. Kila mtu ahusishwe, kila mtu atoe maoni. Tusiseme hivi, je, umeandika? Je, maana kuna kwengine pa kupresent a paper. Mimi nasema tupunguze mzigo kwa sababu ukipunguza hapa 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 tutasave hivi. Sijaona hizo hesabu, naambiwa tu tupunguze mzigo. Nani alisema tumeelemewa na mzigo? Na ni mzigo gani? Ni mzigo wa kifedha ama ni mzigo wa uongozi? Sasa kazi iko ya kuweza kufanya kitaalamu.
Kwa sababu ninapoangalia mapendekezo ya hivi karibuni kutoka kwa baraza la magavana ambayo wanaita Ugatuzi Initiative, wao wanaona kwamba ni muhimu uongozi katika serikali kuu pia ubadilishwe, na nadhani mmeyapitia haya.
Ndio.
Kuwe na kiongozi wa taifa ambaye atakuwa na naibu wake na pia kiongozi wa serikali ambaye atakuwa na manaibu wawili. Tunapokuja katika huu mzigo ambao baadhi tunaona punguza mzigo, na hawa Ugatuzi Initiative wana maneno ambayo huenda ni sawia. Wao wanapendekeza mawaziri wawe wasiozidi 18, kuwe na manaibu wa mawaziri 22 na wajumuishe wabunge kati yao. Unakumbuka rais yeye alisema kwamba hataki wanasiasa katika serikali yake. Sasa wao wanapendekeza kuwe na wabunge, kuwe na usawa wa jinsia na kila kaunti iwakilishwe katika serikali. Je, kweli tunapendekeza kupunguza? Kweli tunapunguza au tunaongeza?
Hapo yes.
Tunapoangalia pia mgao wa fedha, wanasema uongezwe kwa asilimia isiyopungua 45.
Ndio.
Asilimia 5 kati ya 45 hizi zitengewe vijana, wanawake walio na ulemavu na jamii zilizotengwa, na asilimia 10 zitengewe wakulima. Na ndiposa nitataka kuuliza lile swali ambalo umeuliza kwamba huu mzigo tunaupunguza kweli, na tunaupunguza kwa njia ambayo ni ya utaalamu, vile ambavyo Hamisi Mboga ameuliza.
Maybe ni kabla mwenzangu ajaja, ukiangalia hii proposal ambayo imetoka kwa governors ya kuwa sahizi tuna wabunge 349. Sasa tukisema hawa wabunge whether ni hawa wamepungua, mawaziri watoke hapa hapa, ma assistant ministers watoke hapa hapa, utakuwa umeondoa hawa wote ambao wamekuja kutoka nje. Unaona hiyo ushaanza kupunguza. Unajua huwezi kupunguza zote, maana utashindwa, maana kisha lazima tuende parliament. Unapunguza huku kidogo, hiyo ni njia moja, na pengine ziko njia nyingi. Hiyo wamesuggest wa magovernors inaweza kupunguza mzigo kwa pale mahali ambapo kwa kupunguza nambari ya wafanyikazi wa serikali. Hapo ndio kuna njia. Sasa ukitaka kupunguza, wame pia sema hakuna haja ya nomination, kwa hivyo watu tu wale ambao watachaguliwa waende hapo. Pia ukienda kwa county, ikiwa wewe unachaguliwa mbunge alafu unapatiwa waziri, kwa nini katika county Usichaguliwe member of county assembly alafu upatiwe uwaziri, huo unapunguza pia ule mzigo ule wa county. So yote maneno ni sawa, lakini tu define huu mzigo, mzigo gani huu?
Na ndio Andati changia hapo, ukiangalia kwa sababu tumeona kumekuwa na mvutano kati ya serikali za kaunti kuhusu fedha. Je, kwa kupunguza mzigo huu, nitatumia mzigo kwa sababu wote wanapendekeza kupunguzwe hapa, kuongezwe hapa, kusizidi hapa. Lakini kwa kupitia marekebisho haya ambayo wanayaweka, kweli uchumi wa taifa utaweza kunusurika kupitia mapendekezo haya ambayo wanayatoa? Hapo ndio tatizo letu liko la kiuchumi kwa mfano.
Tatizo la uchumi haliko huko. Unajua wanasiasa wanajitakia makuu. Na jambo lile ambalo ukweli ni kwamba tunataka tupanue ile executive. Na wakati tulikuwa wakitengeneza katiba huko Naivasha, unajua Bomas mara ya kwanza kulikuwa na ile walikuwa nasema kukuwa na waziri mkuu. Mahali utata ulitokea wakati waliita ati executive. Sasa wao wakauliza huyu atakuwa executive namna gani? Na unajua ni maneno ya lugha tu, zile tunaita kwa kimombo semantics. Kwa ajili unajua rais mwenye amechaguliwa ambaye ni amiri jeshi mkuu na yeye ndio huteua waziri mkuu, atakuwa namna gani ati yeye inakuwa ceremonial? Unajua ni ile wanacheza na lugha. Sasa ule mfumo ambao ulienda huko Naivasha, walikuwa wanapendekeza Bomas, kutoka Bomas ukaenda Naivasha, ilikuwa anapendekeza kukuwe na executive prime minister kama ule mfumo ambao uko Uingereza. Unajua Uingereza hakuna rais, yule head of state ni yule queen, na alafu kuna head of government ambaye ni prime minister, na hapigiwi kura moja kwa moja. Yeye huwa yule mwenye ambaye ni kinara wa chama ama ule mseto ambao una wajumbe wengi. Sasa ukikuwa mrengo wako ndio umepata viti vingi na wewe ndio kinara wa huo mrengo, wewe ndio unakuwa waziri mkuu. Lakini wengine wakakuja wakasema hapana, wacha tuchukue mfumo wa Marekani ambao ni pure presidential system. Sasa wamefika mahali wanasiasa wanaona huu hautufai. Sasa wanataka wapanue hapo ndio waweze kupata viti vya kutosha, ndio kutengeneza ile coalition inakuwa rahisi. Hatukatai kwa ajili hata wanasiasa ni wa Kenya. Sasa ile tunaita mixed system ambayo ni Mongrel, ndio iko kama Marekani, ndio iko kama Ufaransa, ndio iko kama Uganda, ndio iko kama Tanzania. So ni swali la kukaa chini na kusema basi tumeona baadhi ya madaraka ile ya rais tutoe, rais aendelee kuwa head of state na commander in chief, na yeye ndiye anateua mawaziri akishirikiana na waziri mkuu, na hata anateua huyo waziri mkuu. Alafu kunakuwa na waziri mkuu ambaye ni head of government, yeye ndiye anasimamia ile day to day running ya bunge, na yeye anakaa bungeni, atakuwa mbunge ameteuliwa na anaweza kujibu maswali katika bunge. So hilo ndio sasa pendekezo ambalo liko kwa meza. Na ni vizuri kama nchi tukae chini tuelewane, tuone ni yapi ambayo, na vile Mboga amesema pia tuseme kama mawaziri wanakuwa wabunge, bas hata wale mawaziri wa kaunti baadhi ya hao wakuwe na nafasi, wanaweza kuwa wabunge, wanaweza kuwa mawaziri. Sasa wakienda pale wanakaa cabinet, alafu ile pengine asilimia 30 ama 35 tunapatia wale wataalam ambao wako na ujuzi ambao watakuja kukaa katika baraza la mawaziri na wanaweza kuchangia na kuongeza yale maeneo ambayo yanakuwa na upungufu. Kwa hivyo unajua focus yote shida imeegemea hayo tu. Hatuongei yale kama nimekuambia shida zimekuwa kwa masuala ya ardhi, masuala ya walimu, masuala ya uguzi. Hata pendekezo lingine, unajua kura ile ambayo inazua utata hapa ni ile kura ya urais. Wacha ugavana na haya mengine. Mahali kunakuwa na shida ambayo tumekuwa tunasumbuana sana ni masuala ya urais. Kwa nini tusichukue, kama tunaenda presidential system, kwa nini tusiweke electoral college? Nishasema hili lakini hakuna mtu anataka. Unajua hilo litafanya uwe ile tyranny of numbers na unaua ile wizi wa kura. Kwa ajili kama Kiambu ina constituency 12 na wana kiti cha senator na kiti cha wamama. Sasa unawapatia kura zile za electoral college 14. Uhuru akishinda vile alishinda Kiambu anapata hizo electoral college 14. Kakamega ina viti 12, pia unawapatia 12 kuongeza 2. Lamu ina viti viwili, unawapatia 2 kuongeza 2 inakuwa 4. Sasa mwenye anapata asilimia 50 Ukiongeza kiti kimoja ya Electoral College anakuwa rais. Hiyo hata mtoto wa darasa la pili ama la tatu atakwambia Zubeida ndiye ameshinda kura. Sasa hakutakuwa na huu utata ambao unaona na unaua hiyo tyranny of numbers, na itabidi lazima mtu aende atafute kura hata Lamu, kwa ajili sasa itamaanisha hata zile kura za Lamu zina uzito.
Ambao tunakuwa nao kila wakati. Na tutakuwa tukiangazia mfumo huu anaoupendekeza na utafanya vipi kazi, kwa sababu ninapoangalia baadhi pia ya hayo mapendekezo ya magavana, wanapendekeza kwamba kila kaunti ijumuishwe, iwakilishwe katika serikali, aidha kupitia mtu kuwa waziri, naibu waziri au katibu. Na katika uchaguzi, jinsi ambavyo umezungumza, magavana wanapendekeza kwamba tume ya uchaguzi IEBC igatuliwe katika kaunti zote 47. Hilo linawezekana. Na pia wanasema kwamba uchaguzi wa magavana, maseneta, wabunge na MCAs uandaliwe katika kaunti na mambo yaishie hapo katika kaunti. Hilo litakuwa likifaa. Tutarudi na mengi zaidi, mtazamaji, muda usio mrefu.
This is KTN News.
When it comes to owning a home or renovating it into the home of our dreams, we seek convenient and affordable solutions to meet our expectations. Well, look no further. Courtesy of the Standard Group in partnership with the Property Show, bring you the Own a Home Expo, the expo that seeks to bring you, together with home developers, real estate representatives, financial advisors, as well as other private and public players in the market. Doors open on Friday 27th to Sunday, September 29th, 2019 at KICC from 8 a.m. to 5 p.m. Don't miss it. It's the window of opportunity you've been waiting for. Plus, entry is absolutely free for everyone. Own a Home Expo. Find your home.
Find a home.
This week on Daring Abroad, we feature Dr. Victor Mwongera, the first aerospace engineering lecturer at Kenyatta University.
I received my training in the UK, University of Bristol, which is one of the top universities globally in aerospace engineering. What I saw out there, what is being done, is something that I believe we can do here in Kenya, in Africa. Yes, it's not going to be easy and it's not going to be cheap, but it's achievable.
Catch this Chams Media production for KTN Home and KTN News this Saturday at 9:45 p.m.
Mtazamaji, elimu ni uwanja mpana sana wenye mkusanyiko wa taaluma mbalimbali. Kuhitimu na kubobea kunahitaji uvumilivu mkubwa sana masomoni. Ndiposa basi katika kipindi cha Dau la Elimu, mimi Mwalimu Frank Otieno hukuletea kipindi hicho tunapochambua mawimbi hayo.
This is KTN News.
Mtazamaji, leo tunajaribu kuchambua yale yote ambayo yanaendelea kwa hivi sasa. Tumekuuliza endapo wewe unataka marekebisho ya katiba. Mmoja hapa anasema wakati tulipitisha katiba tulijua kwamba asilimia 80 ilikuwa nzuri na asilimia 20 mbaya. Ile mbaya lazima irejelewe. Mwingine anasema marekebisho iangalie sana sheria za kukomesha ufisadi. Mwingine anasema taxes iko juu, tukipunguza wapunguze taxes irudi chini, mwananchi anaumia sana. Mwingine anasema ni Kioko Wambua kutoka Kwale, tutafute dawa ya ufisadi jamani, tumechoka.
Mwingine anasema hujambo Zubeda, si jambo. Mimi ningependa ibadilishwe hasa upande wa upigaji wa kura ya urais. Kuna uhasama mkubwa sana unaofanyika kutoka kwa wahusika pamoja na wapiga kura. Naomba rais achaguliwe na wabunge baada ya uchaguzi ili kupunguza hilo joto. Hiyo tu ndio mimi nataka, wazuie kupigana wakati na baada ya uchaguzi. Mwingine anasema mizani ya wiki ni Julius Yego kutoka Murkan Narok. BBI naona kama haitatoboa kwa kuwa inalinda matajiri na ninaelewa sana hakuna Mkenya yoyote yule ataweza kucheza na mali ya nchi kusudi kupiga kura ya maoni. Muda haupo. Mwingine anasema Andati, ambia hawa watu tunataka usawa wa kuajiri wa Kenya, hakuna cha kila kaunti kuajiri ikue central place ili kumaliza ukabila. Mwingine anasema mageuzi nayataka lakini sio ya kuongeza vyeo kama waziri mkuu na naibu wake ni Jackson Ngome akiwa Mombasa. Mwingine anasema baadhi ya maeneo bunge yafutiliwe mbali haswa yale ambayo yana idadi ndogo ya wakazi ili hela zisiibiwe kwa kusingizia eti wanafanya miradi ambayo inahitaji kiasi kidogo sana cha fedha, ila viongozi husika hutenga kiasi kikubwa sana ili wafaidi wao wenyewe. Ni Baraza kutoka Shauri Moyo. Kenya ina unafiki na hali ya kuogopana tu. Ni kwa nini mnyama inayoitwa Provincial Administration imepewa nguvu ila katiba ilisema iondolewe? Ni Mayo akiwa Eldoret. Labda nisome moja ya mwisho. Marekebisho ya katiba yafanyike tu iwapo tumeyaona, tumeyasoma na tumeyaelewa. Sitaunga kile ambacho sijasoma na sijakielewa. Na nadhani Wakenya wengi tulikosea hapo.
Ndio.
Unasema fulani amesoma, mimi sihitaji kusoma, amenisomea. Hapo labda ndio tulianza kitumbua chetu kilitibuka, kiliingia mchanga.
Kila kitu na kila wakati huwa kuna upepo wake na kuna dharuba. Saa nyingine unasikia kuna upepo mkali, lakini nilikuwa nataka nirudi kweli maoni ambayo umeyasoma yote ni sawa. Kwa mfano yale maoni ya county governments, ya governors, ya kuwa kila area ihakikishwe imepata uongozi katika hiyo, inawezekana kwa sababu wabunge wanatoka kila sehemu. Kwa hivyo ni ugawaji wa vyeo. Tumezungumza ugawaji wa fedha, lakini hatujazungumzia ugawaji wa vyeo. Pia ugawaji wa vyeo ni haihitaji kubadilisha katiba. Katiba imeturuhusu. Kitu ambacho tulikuwa nataka cha utata na hatujakizungumzia, utakuwaje wewe ukiongozi umepigiwa kura kama 50% mwenzako amepata 40% mwenzako amepata 50, yeye aongoza, wewe uko nyumbani. Je, kuna nafasi gani ya wale viongozi wote ambao walikuwa wanapigania kwa vyama wawe bungeni? Kwa sababu wangekuwa bungeni upinzani ungekuwa mkubwa. Kama mimi ni number 2 katika elections, basi nitakuwa nina agenda na, lakini ukipeleka yeye mwenyewe ambaye alikuwa anapigania awe pale yuko nyumbani, sisi ambao tu kuwa nyuma yake huwa hatuna nguvu hizo. Kwa hivyo nafikiria hii ya hawa wote ambao wanapigania vyeo, tungekuwa na Mheshimiwa Raila ndani, tungekuwa na Mheshimiwa Kalonzo ndani, tungekuwa Mheshimiwa Mudavadi ndani. Mheshimiwa Weta na bahati, na hiyo ndio nilikuwa nataka upiganie, una chama chako, lakini huku umeshikilia kiti cha kuweza kuwa kule.
Unajua, wacha nikuongeze tu point moja hapa.
Yes.
Unajua wakati hilo pendekezo lilienda katika Naivasha, unajua sisi tulikuwa katika ODM wakati hiyo, na yule ambaye alikuwa mshauri wa Mheshimiwa Raila Odinga kwa masuala ya katiba alikuwa Miguna Miguna na Caroli Omondi na Profesa Mutakha Kangu.
Ndio.
Sasa unajua hilo pendekezo lilikuwepo kwamba ingekuwa vizuri wale ambao wanagombania urais waweze pia kugombania viti.
Yes.
Lakini hawa wenyewe ndio walikataa. Kina Kiraitu, Orengo na Martha Karua, haswa Martha Karua alikuwa mstari wa mbele. Akasema kama wewe unataka urais, uende utafute urais. Ukianguka uende nyumbani. Unajua Marekani uliona wakati McCain akipigana na Obama. Unajua alikuwa senator. Na wakati alisimama urais akaanguka, alirudi kwa Senate. Sasa kama tulichukua mfumo wa Marekani, kwa nini hatungekubali hawa kusimama na waweze? Ukisimama ukipoteza ubunge bado, ukipoteza kiti cha urais bado unaweza kuwa mbunge ama unaweza kuwa katika ile seneti. So haya ni masuala, baadhi ya vitu. Unajua wakati ule tulikuwa wanatengeneza katiba na hasira, wakaweka hata hili suala la kusema maneno ya degree. Unajua walikuwa wanalenga Mzee Moi. Hakuna dunia mzima, hakuna mahali wanasema ati uwe na degree ndio uchaguliwe rais. Hamna.
Alafu wamesema ukitaka kuwa waziri katika county uwe na degree, lakini ukitaka waziri wa kitaifa hauna haja na degree. Sasa unaona haya yote, na unajua kama sasa hivi ukiangalia Marekani hamna swala la degree ndio uweke waziri, uwekwe governor ama uwekwe mbunge ama uwekwe rais. Hata Uingereza hamna.
Hebu mtueleweshe wanapopendekeza kwamba kuwe na rais wa nchi na waziri mkuu mwenye mamlaka, kwa sababu wengi kama taifa la Kenya hatujashuhudia mfumo kama huo. Unastahili kufanya vipi kazi? Tuelewesheni, nani anachagua nani, ni vipi mmoja anaingia madarakani, nani anafaidi vipi? Kwa ufupi, kwa sababu ya muda.
Ningeulizwa mimi, ningetaka tuwe na rais na mamlaka yake. Tungetaka tuwe na prime minister ambaye mamlaka yake hawezi kuzidi rais, kwa sababu akizidi rais hawezi zidi.
Hawezi zidi. Unajua rais ndiye amepigiwa kura.
Yeye amepigiwa kura, hapigiwi kura,
Waziri mkuu hapigiwi kura ya moja kwa moja. Sasa unajua ile head of state, yeye ndiye, hata yeye ndiye anateua waziri mkuu. Na yeye ndiye anateua baraza la mawaziri akishirikiana na huyo waziri mkuu. Na yeye anasimamia serikali, utendakazi wa serikali, day to day running ya serikali. Na ule ni head of state. Na ndio commander in chief, na yeye ndiye anachagua mabalozi. Sasa hawezi sema ati waziri mkuu anakuwa na
anapewa power.
Na kuliko rais.
mamlaka kuliko ule, na yeye anaweza futwa hata na huyo rais. So unajua hilo, unajua wakati tulipata uhuru mwaka wa 63, Kenyatta hakuchaguliwa kama rais, alikuja kama ni waziri mkuu. Kwa ajili yeye ndiye alikuwa anaongoza KANU na KANU ndio ilipata viti vingi. Sasa mwaka wa 64 wale wa upinzani wa kina Ngala wakakuwa upinzani na kina Moi. Mwaka wa 64 Mboya na Odinga na wale wengine, unajua katiba ya ile ilitoka Lancaster ilikuwa na waziri mkuu. Sasa head of state akakuwa Queen wa England.
Naam.
Na mwaka wa 64 Mboya na wale wengine wakafanya ujanja, wakaanza marekebisho ya katiba. Wakapeleka marekebisho katika bunge na wakawabadilisha, Kenyatta akakuwa rais bila kwenda kwa uchaguzi. So hapo ndio hii shida ilianzia. Sasa wakachukua wakaua zile counties. Wakachukua zile senate. Unajua tulikuwa na senate. Na kama hapa Nairobi senator hapa alikuwa anaitwa Clement Lubembe. Kakamega alikuwa anaitwa jamaa anaitwa Salwa. Huko Bungoma kulikuwa na Mheshimiwa Munoko. Hata ni mteja wangu bado yuko hai, miaka 99 sasa hivi. Sasa wakaondoa ile seneti, wakaweka vivyo vitu, wakatengenezea zile ilikuwa inaitwa special seats. So ndio wakarudi sasa, Kenyatta akachukua ile madaraka ya waziri mkuu na madaraka ya rais ambayo ilikuwa inashikiliwa na Queen wa England. Sasa katika mfumo Tanzania, unajua wana waziri mkuu na wana rais.
Naam.
Magufuli amepigiwa kura, lakini ameteua waziri mkuu na ana naibu wa rais na ana manaibu wa waziri mkuu.
Naam.
Uganda iko hivyo hivyo. Ufaransa iko hivyo hivyo. So si ati ni mfumo ambao haujawahi kufanya kazi mahali pengine. Yeah.
Naam, na sijui kama utafanya kazi hapa kwa sababu ya muda hatuwezi kuendelea, lakini ni mjadala utakaoendelea kwa sababu kila mmoja sasa anategea kuona yaliyonakiliwa kwenye ripoti ya BBI ambayo sasa inapikapikwa kabla ya kukabidhiwa vinara wakuu wa serikali. Tunapoangalia mtandaoni tulikuuliza, je, unaunga mkono marekebisho ya katiba? Asilimia 38 mnasema ndio, asilimia 37 mnasema la, asilimia 25 mnasema kwamba hamjali. Tusubiri tuone hatima ya mjadala huu wote.
Jambo moja tu.
Muda umekwisha kabisa, kwa sababu ya taarifa za saa 1 hatuwezi kuendelea.
Okay.
Sawa, shukran.
Lakini nasema asante sana kwa muda wenu. Tutazidi kujadili mjadala huu pindi siku zinaposonga.
Sawa, shukran.
Asante sana Martin Andati na Hamisi Mboga kwa mjadala wa kina kuhusu masuala ya mageuzi ya katiba.
Huu lazima urudi, maana naona bado mambo.
Haya, bado mambo, tutarudi. Mtazamaji, nakusihi usiende mbali, muda usio mrefu nitarejea na taarifa za mwendo wa saa 1.
Shukrani.
Usiende mbali.
This is KTN.